Kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka nchini Zambia anayekipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya mastaa ambao wanaongelewa sana, mpendwa mtazamaji, kwenye mitandao ya kijamii kutokana na tetesi zinazohusiana na swala lake la kutaka kuondoka katika klabu hiyo. Siku chache zilizopita, vyanzo mbalimbali vya habari za michezo nchini vilidokeza kwamba nyota huyo amegoma kwenda Uturuki na wachezaji wenzake kwa sababu analazimisha kupewa mkataba mpya na viongozi wa klabu hiyo. Chama hakusafiri na wachezaji wa Simba ambao wako nchini Uturuki kwa ajili ya kambi ya maandalizi kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Sababu kubwa iliyomzuia kiungo huyo kuungana na wachezaji wenzie ni suala la maslahi yake binafsi, ambapo anahitaji kuboreshewa zaidi mkataba wake wa sasa. Taarifa hizi zilifika mbali sana na kuanza kumhusisha nyota huyo na tetesi za kutaka kujiunga na klabu ya Yanga Sports Club ambao ni watani wa jadi wa Simba. Taarifa mpya na zenye uhakika zaidi kutoka katika klabu ya Simba Sports Club inaeleza kwamba viongozi wa klabu hiyo wakiongozwa na Mo Dewji wamefanya kikao kizito na Chama na tayari wamekubaliana na masharti ya nyota huyo, ambapo ataongezewa mkataba mpya ambao utakuwa na maslahi mazuri zaidi ya mkataba uliopita. Chama amekubali kwenda kuungana na wachezaji wenzie nchini Uturuki na sasa atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea katika msimu ujao wa mashindano. Simba Sports Club wanaendelea kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi chao, ambapo mpaka sasa tayari wameongeza wachezaji wapya na wanaendelea kufanya taratibu za kubakiza wachezaji wao muhimu ambao wameonyesha viwango bora msimu uliopita. Taarifa ya Chama kuendelea kusalia katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi inaweza pia kuwa pigo kubwa kwa mashabiki na wadau wa Yanga, kwa sababu wengi wao walikuwa na matumaini kwamba nyota huyo ataondoka kama inavyoelezwa kwa Fiston Kalala Mayele. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, naendelea tu kukukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe pale kwenye kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari yetu mpya kile inapoingia.